Kama kawaida bwana, niliyosimama hapa ni SOKOTOLINE, mtoto wa Senye kabisa. Sina wasiwasi baba, ni msanii wa nyimbo za asili kabisa, na wakaribisha watu wote kusikiliza ngoma zangu kabisa. Nyimbo za asili wazee wangu. Kama mnavyoona hawa ni wazee wangu kabisa hapa. Niko na wazee machifu nini, wazee wa mila. Kama kawaida hawa ndio wanaonibariki mimi SOKOTOLINE. Sina wasiwasi bwana. Au sio bwana? Niko na mzee wangu chifu kabisa hapa, Chifu Mwamlima. Maana tubanje tukutibe bashiputo bakutuputira aba. Chifu Mwamlima, naomba bwana azungumza kidogo. Ili Tanzania nzima wakuone kwamba wewe ni Chifu Mwamlima, mkoa wa Songwe huo.
Mimi kwa jina naitwa Ndaziweti Mwamlima, ni chifu kutoka kata ya Iyula. Na nafasi nyingine mimi ndio mwenyekiti wa MJATA mkoa wa Songwe. Tuwe maovu na pambana maovu katika jamii. Kweli huyu kijana wetu huyu yupo hapa Iyula. Ndio anafanya mambo ya asili haya kweli, na tunamwombea kwamba hizi nyimbo ziendelee mahali popote pale aweze kusikika. Sababu sasa hivi msingine watu wanasikika sababu hapa Iyula tulikuwa kimya. Sasa tunashukuru kijana wetu kujitokeza hivi, na sababu na sisi wazee tutamuunga mkono aweze kuendelea bila kupingwa pamoja na serikali tutamuunga mkono.
Naanza na vijana.
Asanteni sana.
Ona huyu hapa bwana ni mzee wangu.
Vijana naomba msikie ninachotaka kuzungumza.
Mzee simama. Naomba simama mzee. Asante sana, ongea mawili matatu kwa ajili ya kumbariki mtoto wako aendelee na kazi ya muziki.
Kuna vijana wengi saizi
Asante sana mzee.
hawana busara kabisa.
Asante sana ndugu zangu.
Utakuta kijana mzuri kabisa na akili zake
Mimi nawashukuru sana ndugu zangu wote ambao mliopo hapa.
amevaa mlegezo mpaka nguo yake ya ndani imeonekana, alafu huku anatembea mbele ya baba yake na huku baba yake anamtazama.
Nashukuru sana na mkubali kijana wangu aendelee kuimba nyimbo za asili, kwa sababu masuala mengine ameshaacha, amekuwa ni mtu mzima tu, hana tatizo lolote.
Vile vile tena kwa wale dada zetu,
Naomba Mungu ambariki aendelee na shughuli yake.
dada zetu tena wana tabia mbaya sana.
Asante sana.
Yeah, asante sana kabisa kama kawaida bwana.
Utakuta dada mzima kabisa na akili zake timamu amevaa nguo fupi kabisa,
Asante sana, ninaweza nikaongea tena na mzee wangu mwingine hapa. Mzee simama, ongea mawili matatu kabisa. Kama kawaida niko na wazee wangu hapa nawatambulisha.
mpaka taiti ya ndani imeonekana.
Asante sana SOKOTOLINE.
Asante sana, mimi nashukuru kwa mbinu uliyobuni ili uweze kusaidia wewe, kwani miondoko yako ya nyuma ilikuwa ya hatari.
Wakina dada wenye tabia kama hiyo, na tena mkongwe, na vijana wenye tabia kama hiyo, na tena mkongwe.
Sasa naona Mungu ameshakubariki, Mungu ameshapokea wazo lako kwa amani. Nakushukuru, uendelee vizuri, asante.
Yeah, asante sana kama kawaida bwana, niko na mzee wangu hapa, mzee wa mila kabisa. Simama, naomba bwana. Au sio bwana, zungumza bwana. Ongea, nibariki mtoto wako. Asante sana mzee wangu.
Asante sana. Mwana wetu uno ayendela hiza sana. Ayiza sana mwana wetu.
Yeah, asante sana kama kawaida bwana, Sokoromoko nyoko nyoko kama kawaida, mtoto wa Senye, sina wasiwasi. Nakwenda kuimba mziki wangu bwana, kama kawaida ninawakaribisha wote. Mpate kusikiliza nyimbo yangu kali kabisa.
Baba mkubwa kabisa
Naita Baba Maisha ya Zamani na Saizi Tofauti kabisa.
alafu huku
Asante sana kwa kunisikiliza. Nawakaribisha kwenye ngoma hii hapo. Nasema asante sana.
Utakuta yule kijana. Yes sir. Ye ni Sokoromoko nyoko nyoko kama kawaida. Ye nakuja tena kivingine baba, sina wasiwasi. Kama kawaida.
MD Music Sound.
Maisha ya zamani, maisha ya zamani, tofauti kabisa na saizi mama, tofauti kabisa na saizi mama. Maisha ya zamani, maisha ya zamani, tofauti kabisa na saizi baba, tofauti kabisa na saizi mama. Vijana wengi wamekosa heshima, vijana wengi wamekosa heshima, madada wengi wamekosa heshima, madada wengi wamekosa heshima mama.
Naanza na vijana. Vijana naomba msikie ninachotaka kuzungumza. Kuna vijana wengi saizi hawana busara kabisa. Utamkuta kijana mzuri kabisa na akili zake zote timamu, amevaa mlegezo mpaka nguo yake ya ndani inaonekana, alafu huku anatembea mbele ya baba yake na huku baba yake anamtazama tu. Vile vile tena kwa wale dada zetu. Dada zetu tena wana tabia mbaya sana. Utakuta dada mzima kabisa na akili zake timamu
Baba wengi wamekosa heshima. Ima baba wengi wamekosa heshima.
Yes, hizi ni zamu ya wakina mama na wakina baba. Wakina mama, naomba msikilize ninachotaka kuongea. Utakuta mama mkubwa kabisa amezeeka, na alafu huko anajua kabisa huyu ni kijana wake, sawa na kwamba ni mtoto wake aliyemzaa. Utakuta yule kijana anamtongoza na yule mama kweli anakubali kabisa. Na alafu cha ajabu sasa, yaani wanakubaliana mpaka kuoana kabisa. Na hizo tabia ziko sana sana vilabuni mle. Na hii ni hatari sana kwa vijana wetu. Bila kusahau akina baba. Utakuta baba mzima kabisa na akili zake timamu anatongoza mtoto mdogo wakati anajua kabisa kwamba yule ni mtoto wake. Na baba anamtongoza tena na kubaliana naye kabisa kwamba waoane. Na kweli wanaoana. Wakina baba wenye tabia kama hiyo, naomba tena na mkome. Pia wakina mama wenye tabia kama hiyo, naomba na mkome kabisa. Ninayeongea mimi ni Sokotoline, kama kawaida, sina wasiwasi. Jamani, kuna maneno nataka kuzungumza. Mila zetu na desturi ziko wapi? Mbona wale wazee wa zamani na wale wakina mama wa zamani hawakuwa na tabia kama hizo? Na kwa vijana wetu saizi, vijana wa saizi heshima wameshapunguza. Utamkuta kijana mzima kabisa eti anamtukana mama yake, anamtukana baba yake, na hii ni hatari sana kwa kizazi cha saizi. Vijana wenye tabia kama hizo na mkome kabisa. Wakina mama wale mnaopenda sana kuolewa na watoto wadogo, wakati unajua kabisa yule ni mtoto wako, na ninaomba kabisa na ukome na ushindwe kabisa na ulegee tena. Na pia wakina baba wale wenye tabia kama zile za kutongoza watoto wao, wengine wanatongoza mpaka watoto wa shule. Jamani, kizazi hiki tunapeleka wapi? Mwenyezi Mungu wa mbinguni, naomba okoa kizazi hiki. Mila na desturi, maisha ya zamani hayakuwa kama haya. Naomba Mwenyezi Mungu uturehemu bure. Asante sana kwa kunisikiliza.
Maisha ya zamani, maisha ya zamani ni tofauti kabisa na saizi mama, ni tofauti kabisa na saizi mama. Maisha ya zamani, maisha ya zamani ni tofauti kabisa na saizi baba, ni tofauti kabisa na saizi mama. Iwa mama wengi wamekosa heshima, iwa mama wengi wamekosa heshima, ima baba wengi wamekosa heshima, ima baba wengi wamekosa heshima.
Yes sir. Yes, soko soko romoko nyoko nyoko, mtoto wa Malasu baba. Sina shida ndani ya Yura. Nawasha moto, nawasha moto.
Majaliwa Studio.
Yes sir.
MD Music Sound.
Sikiliza ngoma hiyo kama kawaida baba, ndani ya soko romoko nyoko nyoko. Nawasha vitu, nawasha vitu, nawasha vitu mwanaume. Asante sana. Yeah. Nilishasema. Sikiliza mziki wa wakubwa.
Sokotoline anachezaje? Anachezaje? Sokotoline anachezaje? Anachezaje? Sokotoline anachezaje? Anachezaje na majuto anajibuje? Anajibuje na majuto anajibuje? Anajibuje?
Asante sana Soko Romoko nyoko nyoko. Mwenye wivu na mimi ataisoma namba safari hii. Kama kawaida. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto mwanaume.
Na mwaka huu lazima wachuchumae. Na mwaka huu lazima wachuchumae. Na mwaka huu lazima wachuchumae. Na mwaka huu lazima wachuchumae.
Yes. Kama kana bwana. Washa moto, washa moto. Wapi dadangu Sakamala Kwamba huu mwaka lazima wachuchumae tu. Wakina mama wale wenye tabia za kutongozwa na watoto wadogo, tena na mkome kabisa nasema. Na pia wakina baba wale nasema tena na mkome. Washa, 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 washa.
Telelelele.
Sikia hiyo baba.
Nasema, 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 nasema moto na washa. Nasema, nasema, nasema moto, nasema na washa. Nasema, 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 nasema moto na washa. Sokotoline. Na washa, na washa, Sokotoline mama. Na washa, na washa, Sokotoline baba. Na washa, na washa,
Washa moto. Asante sana mwanaume.
Mziki ni kazi yangu mama. Mziki kipaji changu mama we. Unawashwa kwa nini? Ni mama we. Unawashwa kwa nini? Ni baba we. Unawashwa kwa nini?
Mziki ni kazi yangu baba. Kama kawaida. Twende moto mwanaume. Sokoro moko moko. Washa moto, washa moto, washa moto baba.
Sokotoline mama, Sokotoline mama, Sokotoline mama, Sokotoline mama. Mwana wazenye mwe, mwana wazenye baba, mwana wazenye Sokotoline mwe.
Asante sana. Ukiona nyana amezeeka, ujue kakwepa mishale mingi kama kawaida baba. Washa moto. Leo makamu. Natisha, natisha. Asante sana baba.
Majaliwa Studio.
Wasiompenda Sokotoline, chapa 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 chapa. Wenye wivu na Sokotoline, chapa mboko, chapa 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 wote. Twende kazi baba. Hata ukiwa na wivu, muziki kipaji changu. Sina wasiwasi mwanaume. Natisha, natisha. Chapa twende. Twende mashine wesha. Twende tikisha wesha. Twende zungusha wesha. Twende tikisha twende. Twende tikisha twende. Washa moto, washa moto, washa moto mwanaume. Asante, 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 asante. Kama kawaida.
MD Music Sound.
Yes, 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 yes. Asante sana. Kama kawaida ni Sokoro Moko nyoko nyoko. Niko ndani ya Yula baba. Nasema bye bye.
MD Music Sounds.